Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ndugu mtazamaji, tukiendelea na halaka zetu za kuzungumzia kuhusu namna gani Muislamu anaweza kuichuma takwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo kubwa ambalo kwamba Muislamu linaweza kumpa faida katika kila kitu ni pale atakapohifadhi wakati wake. Kuhifadhi wakati ndiyo chombo cha kila kitu ambacho kwamba Muislamu anaweza kukifanya. Jambo lolote ambalo kwamba wataka kulifanya katika umri wako ni lazima kwanza uhifadhi wakati. Na tukizungumzia kuhusu wakati wa masiku ya Ramadhani, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza kwamba ayaman ma'dudat ni masiku ya kuhisabika na ni masiku kidogo sana ambayo lau Muislamu hatokuwa na intibah, lau Muislamu hatoyatia maanani masiku kama hayo, lau Muislamu hatofanya hadhari kwamba dakika na masaa na masiku na mawiki ya Ramadhani yasimpotee, basi tarfat aini atakuta kwamba Ramadhani imekwisha na watu wanaanza kuzungumzia masala mengine, ima ni kuangaliwa mwezi, ima ni Idi. Shahidi ya Muslim ni kwamba ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke katika wale ambao kwamba wameweza kuchuma takwa na kuchuma thawabu nyingi za Ramadhani na kuchuma neema zote ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi fanya bidii uweze kuhifadhi wakati wako kama namna walivyokuwa wakihifadhi nyakati zao waja wema waliopita. Saidna Ibn al-Qayyim anatuambia kwamba daya'ul waqti ashaddu min al-mauti, kupoteza wakati kwangu mimi ama kupoteza wakati kwa waja wema ni kubaya na ni uchungu zaidi kuliko mauti. Kwa sababu nini? Akiulizwa ni nini maana ya kuwa kupoteza wakati ni kubaya zaidi kuliko mauti, alisema kwamba lianna almauta yub'iduka ani dunya wa daya'u alwaqti yub'iduka ani alakhirah, ni kwa sababu mauti ya kutoa wewe katika dunia, ukifa umeondoka katika dunia, ukifa umeepukana na mashari, ukifa umeepukana na shida zote ambazo kwamba ziko ndani ya dunia. Lakini wakati unapopoteza time yako, ukisimama na kupoteza wakati au ukiendelea kupoteza wakati, wewe wajiepusha na akhira, wajiepusha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Kwa sababu ukipoteza wakati ni kwamba wewe hukufanya taa, ukipoteza wakati ni kwamba wewe hukufanya ibada, ukipoteza wakati ni kwamba wewe hukufanya amali yoyote ambayo kwamba yukaribuka ila Allahi, itakao kurubisha wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikawa kupoteza wakati kwa waliokuwa wamefahamu thamani wakati ni kubaya zaidi kuliko kufa. Afadhali mtu aondoke duniani. Kuondoka duniani utakuta ni uchungu, lakini ameenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kinyume chake ni kuwa yeye ameepukana na dunia. Lakini ukae duniani hali ya kuwa huna jambo unalolifanya, ni siku za kupitikia, ni mambo yanakupitikia, hali ya kuwa wewe huna habari. Tamdhi layali wala yadruna iddataha, siku zinapita wala hujui idadi yake. Huyo ni mtu ambaye kwamba amekhasirika. Masiku ya Ramadhani ni masiku kidogo, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni masiku ya kuhisabika. Usipofanya bidii na kuyapatiliza, basi utakuwa minal khasirin. Mwenyezi Mungu inshallah atuokoe na waja ambao kwamba wamehasarika. Jambo la wakati, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atueleza kwamba watu wengi wamefinikwa macho yao, wamefinikwa fikra zao, wamepoteza akili yao, manake hawalioni jambo la wakati kwamba lina thamani. Wakati na afya mwanadamu anapokuwa nayo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wamehadaika kutokamana na neema mbili. Neema mbili watu wengi wamehadaika nazo. Neema mbili watu wengi wameghaflika nazo. Neema mbili watu wengi wamehasarika nazo. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema as-sihhatu wal faragh, afya na nafasi na wakati ukiwa nayo. Mwanadamu akiwa na afya hafikirii wala hazingatii wala hajui kwamba kuna kitu ambacho kwamba ni kikubwa yeye anacho, wala hajui kwamba kuna neema kubwa ambayo kwamba yeye uko nayo, ili aweze kuitumia katika yale malengo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemweka duniani kwa ajili yake, ambayo ni ibada. Na vile vile ukiwa na wakati, wewe hujui kwamba una neema ambayo pengine baadaye utakuja kuitafuta neema kama ile na uikose na usiipate, ambapo ni neema ya wakati.
Faragh, una nafasi. Ukiwa na nafasi fanya ibada ya Muslim. Ukiwa na nafasi fanya mengi ambayo kwamba yatakurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaweza ikaja azama ikawa wewe watafuta jisaji moja ama nusu saa uweze kukaa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na ukakosa. Ashahidi ya Muslim, katika clip hii tunalotaka kusema ni kwamba ukitaka kuchuma Taqwa na ucha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hifadhi wakati wako, jipangie wakati na ufanye intidham na ufanye tartib ya kuweza kufanyia ibada zako. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mfupi na masiku yake ni masiku 30, masiku ambayo kwamba ni kama masaa matatu ni tayari, manake masiku 10 ya rahma yametupita. Lakini angalia maladhi qaddamta, ni kitu gani ambacho kwamba umekifanya na ni yapi ambayo kwamba wanuia kuyafanya. Tarfat aini, utakuta mwezi umetoka na mwezi umekwisha, ukiangalia nini umefanya, hakuna kitu. Ya Muslim, masiku ya Ramadhani ni masiku kidogo, basi inatakaniwa uyapambe na twaa, uyapambe na sampuli tofauti tofauti za ibada. Kwanza daima ulimi wako uwe wakariri adhkar amma na dhikri hasa ambayo kwamba ni dhikri iliyoyasuniwa kutolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama namna alivyowaeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam masahaba zake kusema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Leo itakuwa daima wakariri dhikri hii, hata kama hakuna jambo lingine ambalo kwamba walifanya, lakini ulimi wako daima wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utatoka na thawabu kubwa, utatoka na ajri kubwa, utatoka na thamarati nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo litatufanya mimi na wewe tuweze kutoka na faida ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya saumu ya Ramadhani, na si linginelo isipokuwa ni taqwa Allahi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kuichuma taqwa aloikusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.